Ikiwa leo ni siku ya 9 tangu taifa kuingia katika majonzi juu ya tukio kubwa ambalo halitoweza kufutika vichwani mwa Watanzania, hasa wananchi wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, tukio ambalo limepoteza maisha ya Watanzania takribani 87, majeruhi pamoja na uharibifu wa mali na vitu mbalimbali. Hivi ndivyo hali ilivyo katika mji wa Katesh siku ya leo, ambapo shughuli mbalimbali zimeonekana zikirejea kama kawaida, huku wadau mbalimbali nao wakionyesha kuguswa na tukio hilo kwa kuendelea kuiunga serikali mkono katika kuwasaidia waathirika wa tukio la Hanang', ambapo leo hii waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amefika wilayani Hanang' mkoani Manyara kwa lengo la kutoa pole na kukabidhi mchango kwa wadau na wizara pamoja na wananchi walioathirika na mafuriko wilayani humo. Waziri Ulega amesema kuwa wizara yake kwa kushirikiana na wadau katika sekta ya mifugo na uvuvi wakiwemo ASAS na wadau wengine, kwa pamoja wameandaa vitu mbalimbali na kuvikabidhi kwa kamati ya maafa ya kitaifa kwa ajili ya uratibu wa namna nzuri ya kuvifikisha kwa familia na walengwa wote. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Hanang' Mhandisi Samuel Ayuma amepongeza jitihada za wadau wote wanaoendelea kutoa misaada kwa waathirika wa mafuriko ya Hanang', huku akionyesha kuridhishwa na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na serikali juu ya wananchi wa Hanang'. Mimi naitwa Mika Ndaba Charles, TZA amehusika zaidi.
Wadau wa sekta ya mifugo wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jambo hili kwa kutoa kile ambacho wanachokizalisha. Kampuni la Asas limetoa maziwa carton 300, Mheshimiwa Waziri. Maziwa haya ni maziwa ya muda mrefu kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wahanga waliopo katika makambi hapa. Lakini pia vile vile tunao makampuni mengine ya wadau ambayo yametuunga mkono, wengine wa kutoa mbuzi na wengine wametoa ng'ombe, na ng'ombe jumla ya ng'ombe 13. Hawa ni wa kitoweo kwa ajili ya wahanga ambao wameweka makambi hapa. Lakini pia vile vile na mbuzi tumepokea karibu 20 kwa ajili pia vile vile ya kitoweo kwa wahanga walio katika makambi yetu haya. Pia pesa taslim, baadhi ya makampuni yametuchangia pesa taslim, lakini pia vile vile tumekusanya pesa taslim zaidi ya milioni takriban milioni 5, na pia vile vile tumefanikiwa kupata mayai kutoka kwa wadau wetu ambao wanazalisha mayai tray 80, 95, jumla tray 95. Yote hii ni katika kuwahudumia wale wahanga walioko katika makambi na kuwafariji. Lakini sisi pia vile vile tumepata michango mingine kama ya chakula, unga, maharage na mchele. Mheshimiwa Waziri, nirudie tena kusema tu kwamba tunatoa pole nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunatoa pole nyingi sana kwa wanahanang wote, Mheshimiwa mbunge mwenzetu ndugu Ayuma na wananchi wote kwa ujumla, na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kila mmoja afanye tathmini ya namna ambavyo sekta yake imeathirika. Tunaamini kupitia wizara iliyopo ofisi ya Waziri Mkuu inayosimamiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama itafanya uratibu huo, lakini sisi tumejipanga vyema kwamba baada ya tathmini ya jumla kuwa imepatikana, tutaka tuone ni kwa namna gani sekta yetu imeathirika, kwa maana kama kulikuwa na majosho ama kulikuwa na huduma zozote za mifugo zilizoathirika, tutakuwa tayari kuungana na wenzetu katika serikali ili tuweze kurudisha huduma zile ziweze kuendelea. Lakini pia vile vile tumepata mradi tayari wa dharura ambao unasubiri maelekezo baada ya timu kubwa ya kitaifa kuwa imekamilisha kutoka kwa Heifer International. Wao wametuahidi kwamba watakuja na mradi maalum. Mradi ule ni wa uhimilivu wa jambo ambalo limetokea.
Tunaendelea kuwashukuru wadau wetu wote. Kwanza Mheshimiwa Rais na serikali yake yote Kwani kazi yao ya kutusaidia mpaka sasa inaenda vizuri, miundombinu inaendelea kufunguliwa, lakini zoezi lile la uopoaji na uokoaji naamini lilienda vizuri na kuwasaidia wahanga. Kazi hiyo inaenda vizuri sana. Tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali wakitusaidia kwenye maeneo mawili. La kwanza ni hii misaada ya kibinadamu kwa maana ya chakula, mavazi na vitu kama hivyo, lakini wengine pia wamekuwa wakitusaidia katika kuwawezesha wale wahanga ili waweze kurejea katika hali yao, kwa maana ya ikiwezekana baadaye sasa tuweze kupata makazi, kwa sababu wengi wamepoteza makazi yao. Kazi hiyo inaenda vizuri. Mimi niseme tunawashukuru sana wadau wetu wote. Lakini kikubwa ni kwamba mpaka sasa tumeendelea kuwa wamoja, serikali yote bado iko hapa na kazi ya kuisaidia wilaya iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida inaenda vizuri. Tuna watu ambao wamekufa, kuna watu ambao wamefiwa na ndugu zao, kuna watu ambao wamepoteza mali. Mali ni mifugo. Kuna watu ambao mashamba yao yameathirika, nayo ni mali. Lakini tunao wafanyabiashara, kwa sababu eneo lote la soko pale limepigwa na mali zote zilizokuwa kwenye soko imepotea. Na tunao wafanyabiashara wa aina tofauti tofauti pale. Kuna wafanyabiashara wadogo wale ambao wakiuza ndizi, akiuza embe, akiuza nini ndio nyumbani wanakula. Hao wameathirika. Lakini tuna wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara, wana leseni zao na nini. Utakuta kwamba mtu ameweka duka lake ndio amefanya shopping tu, mali yote imeenda. Lakini kuna wengine ambao wana stock zao za mazao walikuwa wameweka kwa maana ya kusubiri ili angalau muda fulani ufike wakati wa kilimo waweze kusaidika, waweze kutumia ile hifadhi yao, waweze kulima. Hao nao wameathirika. Lakini kuna wafanyabiashara ambao wamepoteza karibu kila kitu. Na kwenye hili tumeiomba serikali kwa maana ya kwamba wale ambao wana mikopo, kuna mikopo rasmi ile ambayo inapita kwenye njia ya benki. Tumeiomba serikali ihakikishe kwamba kwa sababu mikopo yote inakuwa na bima, basi zile bima ziweze kutumika kama nafuu kwa wafanyabiashara ambao walikuwa na mikopo. Lakini kuna wafanyabiashara ambao wao walikuwa hawana mikopo, ilikuwa ni mali zao. Sasa waone namna ambavyo wao wanaweza kupata nafuu. Lakini tuna wale ambao ni wadogo wanakopa kwenye, tuna mikopo mingine huku tunaita ile kausha damu, sijui mikopo umiza na nini. Na pia tumeiomba serikali kwenye eneo hili iliangalie kwa karibu, kwa sababu kwa sasa hivi watu wana msiba mmoja wa kupoteza ndugu, wamepoteza kila kitu walichonacho mkononi, lakini makazi pia hawana. Alafu kuna mtu anadai naye apate rejesho. Sasa huyo mtu unampa msiba juu ya msiba. Na ndio tumeiomba serikali eneo hili iliangalia kwa kina kuhakikisha watu hawa kwa sasa wanapata angalau kalikizo, na hawa watu ambao wamewakopesha, waliwakopesha watu wenye uwezo wa kuwasaidia na wao wapate, ili wao wananchi wanapopata, na yeye aliyekopesha ile riba yake naye inamjenga. Sasa hii ni janga imepiga wote, na yeye aone kwamba ni sehemu ya janga, kwamba sio kwamba yeye kila wakati anafikiria kuchamua, kwa sababu ng'ombe umkamae lazima umpe chakula. Hao sasa hivi wako kwenye majanga, waangalie kwamba sasa ni wakati ambao hao ambao walikuwa wanawapa faida wako kwenye majanga, na wao waone namna ya kuwasaidia wawe sehemu ya janga, na wao wasiwe sasa sehemu ya kero kwa wananchi.